Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu. Siku ya leo Rais William Ruto ameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo la Kirinyaga ama kaunti ya Kirinyaga, ambapo Rais William Ruto pia ameweza kuwahutubia wakazi wa Kirinyaga. Kulingana na Rais William Ruto, ameweza kuzungumzia swala zima kuhusiana na gharama ya maisha na pia kuzungumzia swala kuhusiana na bei ya mafuta hapa nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba gharama ya maisha imeweza kuathirika pakubwa, na si tu kwamba ni taifa la Kenya peke yake ambayo limeweza kuathirika, mbali ni mataifa yote ulimwenguni ambayo yako na tatizo hilo. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba sasa bei ya mafuta imepungua na serikali yake inajaribu kile iwezalo kuhakikisha kwamba inapunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya, kwani Rais William Ruto anasema kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu kutokana na mizozo ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika mataifa ya kule Ulaya, na ambapo Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake inajaribu kile iwezalo na ndio maana imejaribu kupunguza bei ya mafuta hapa nchini Kenya, na ni swala ambalo limeweza kuangaliwa kwa ukaribu na wale ambao ni Wakenya ambao wameendelea kukosoa serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na ahadi ambazo aliweza kutoa. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto anasema ukweli kwamba bei ya mafuta imeanza kupungua na serikali yake itahakikisha kwamba bei hiyo haiongezeki?